Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, na imani uko poa kabisa. Kwa jina langu naitwa Twitch, nyuma kamera anaitwa Omari Kitemo. Ni siku 40 zaidi na ambazo zimepita tangia kutokea kifo cha msanii Haitham, na tulipata pigo kubwa sana kwenye upande wa wasanii au entertainment inaweza kusema hivyo, na mtu ambaye alikuwa naye karibu sana tangia marehemu Haitham alikuwa akiumwa mpaka kifo kutokea ni mume wake halali kabisa ambaye anajulikana kama Nite BOSHEN, ambaye amepambana kwa kiume kuweza kusolve hili tatizo mpaka mwisho, na leo nimeamua kumtafuta tuweze kupiga naye story moja mbili tatu kwa mengi ambayo yameweza kutokea na mengine ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na kujua hasa nini kinachoendelea pia kwenye mziki wa Haitham. Tunakumbuka aliacha ngoma ambazo zilikuwa zina trend na vitu kama hivyo. So niko naye hapa mume aliyekuwa marehemu Haitham, tupo naye hapa tunapiga naye story. Nite BOSHEN. BOSHEN, mambo vipi mzee wangu?
Kama kawa, niambie.
Kama kaa baba.
Fresh sana.
Pole sana, na ni siku 40 nadhani sasa hivi zimeshaweza kupita na 40 tayari ishaweza kufanyika.
40 zimepita na 40 ishafanyika, tunashukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kienda sawa.
Jambo kubwa wa Tanzania ambalo wanafurahi na wanazidi kukupongeza kwa kuonesha ujasiri wako kama mwanaume kukaza kwenye, unajua limetokea jambo limekutia uchungu sana, lakini umepambana kama mwanaume kufikia hapa mpaka leo hii tunakuona umesimama kama zemen. Jambo gani ambalo unaweza ukazungumza kwa mwanaume unakuta anapitia challenge kama yako, lakini unakuta ametoka kabisa nje ya reli, yani unakuta mtu mwenye stress, unakuta na mawazo ambavyo tofauti na kwako wewe, na ni kitu gani au ujasiri gani ambao ulikujenga ambapo umeweza kuvumilia kama mwanaume, umeweza kustick na kuweza kusimamisha mambo yote yakaenda sawa, ingawa ukiangalia ni jambo kubwa sana.
Mimi kwa upande wangu nimekubali ile hali kwamba ndio ishatokea, mipango ya Mwenyezi Mungu, anasema Mungu hakosei. Kwa hiyo nimeona pia nikiendelea kusononeka, nikiendelea kuhuzunika, ina maana mimi ambaye ni mzima ndo nitabaki kuwa naumia zaidi. Kwa hiyo mimi nimemwachia Mwenyezi Mungu, jambo limepita, namshukuru. Lakini inatia simanzi, kuna muda unakumbuka moment, unakumbuka kila kitu, lakini kama mwanaume au kama nasema tu yashatokea, namwachia Mwenyezi Mungu, maisha yanaendelea. Yes.
Najua wewe na Haitham mliweza kubarikiwa kupata mtoto mmoja na mtoto ndio uliobaki naye sasa hivi. Anakupa faraja gani, faraja ambayo unapokuwa ukimuona mtoto wako labda, kwa sababu tunaziona sana picha zako sasa hivi zikitrend baina yako wewe na mtoto ukiwa umembeba?
Unajua mtoto hata kama mama yake angekuwepo, mtoto ni faraja tosha. Yani mtoto yani nikimuona vile nakumbuka moment tulizokuwa na mama yake. Sometimes ni majonzi, sometimes ni raha, kwa sababu pia ameniachia kumbukumbu ambayo ipo, naamini labda mimi naweza nikaondoka pia nikaiacha kumbukumbu yetu ile. Yeah.
Mtoto hakupi changamoto kuulizia mama, au kuna uelewa gani ambao mtoto sasa hivi anaufahamu au umeuweka kwake pindi anapokuwa anamuulizia mama?
Mtoto hajamuulizia mama, ila nahisi sasa hivi akimfano akiulizia itabidi tu nimwambie kwamba kishatokea, ila bado sijamwambia. Na nipo kwenye process sasa hivi kwa sababu watu kibao wamenishauri kwamba mtoto anatakiwa ajue. Kwa hiyo ni jukumu langu mimi sasa hivi kuanza kutafuta namna ya kumwambia mtoto.
Kuna kukusumbua kokote kule, labda mama baba anamtaji mama, au hajaona utofauti, au enzi za uzima marehemu alikuwa hakai naye karibu labda?
Alikuwa naye karibu sana, afu katika watu ambao walikuwa karibu naye sana ni mama yake. Kwa sababu mama yake alikuwa akiumwa ndo anampeleka hospitali, sijui akienda wapi wapi wapi. Kwa hiyo nahisi tu ni Mungu ameamua, lakini anaye hajawahi kumuulizia mama yake kabisa. Nahisi pia ni umri pia sijui unachangia. Yeah. Hajamuulizia. Yeah.
Na imani wewe ni msanii ambaye wa kuchora, lakini una ukaribu mkubwa sana na wasanii wa Tanzania na wazungumzia wana Bongo Flava. Mmoja ya msanii ambaye alikuwepo hata kwenye mazishi tuliweza kumuona Alikiba. Unaweza kuelezeaje ukaribu wa Haitham pamoja na Alikiba?
Alikiba alikuwa ni bro ambaye kila tukikutana naye kwanza lazima tusalimiane naye. Walikuwa wana bondi nzuri, yani naamini kwamba tushakutana kwenye show akasalimiana, au mfano tukikutana sehemu yoyote, hata tukiwa kwenye traffic nanili kwenye foleni, Alikiba anaweza kashusha kioo akatuona akatusalimia. Kwa hiyo bondi yetu ilikuwa hivyo, yani ni mtu ambaye tulikuwa tukikutana lazima tusalimiane, tupeane salamu hivyo.
Najua Haitham alikuwa msanii na alikuwa na ukaribu mkubwa sana Alikiba. Hakuacha ngoma labda kufanya ngoma vitu kama hivyo haikufanikiwa kutoka.
Kufanikiwa kufanya ngoma labda kama itatokea sasa hivi, kwa sababu msanii ana nyimbo nyingi ndani, kama itatokea sasa hivi tunaweza tukafanya kitu pia.
Sawa, maneno ambayo yanakuwa yanaendelea mitandaoni wanasema kwamba Haitham alikuwa ni Muislamu na tayari ameshatangulia mbele za haki.
Na kuna kazi ambazo aliziacha ambazo bado nyinyi mnakuwa mnaziachia. Hatujajua bado zaidi utaratibu unakuwaje. Lakini kwa Waislamu wanasema wenyewe kwamba mtu akishatangulia mbele za haki, tena ukiangalia alikuwa ni Muislamu Haitham, kama haiko sawa kidini hii kuendelea kuplay ngoma zake tena especially kwa mambo ya dunia ya muziki. Hili mmepanga nalo vipi au mnalifanyia, mnacheza nalo vipi?
Hili swali limekuwa likijirudia kila saa. Mimi nimesema, unajua mtu alikuwa anaamini, alikuwa kuna imani alikuwa nayo katika kile kitu ambacho alikuwa anakifanya. Kwa hiyo mimi ninachofanya sasa hivi ni kutimiza kile kitu ambacho yeye aliniachia na kukisisitizia kwamba hichi ni kitu ambacho kipo na hata kama sitakuwepo inabidi kiendelee kufanyika, kwa sababu alikuwa anarekodi nyimbo nyingi sana sana, nyimbo anazo.
Hapo popo unasema kwamba hata kama asipokuwepo hichi kitu kifanyike. Mlisha kukaa chini mkaongelea hivyo, alikukwambia labda hata mimi sipokuwepo?
Tushai kuongeaga story za kufa, labda wewe ukitangulia mimi nikitangulia, unajua zile story hizo, tukikaa tukawa tunapiga hizo story kwamba mimi bwana siku nikifa hivi hivi na hivi, mfano nikitangulia iwe hivi na hivi na hivi. Tunapigaga story, tukikaa wawili tunapiga story, au kama alivyofariki,
Em nikumbushe ambapo utupe hiyo story ya kusema kwamba hata nikifa naomba kazi zangu ziendelee ambapo wewe sasa hivi unafanya.
yani ndo inavyokuwa. Mfano kama ananiambia, mfano nikifariki mimi mtoto wangu naomba akakae kwa mama yake, kwa mama yangu. Yani story ni nyingi tunapiga. Kwa hiyo labda mimi naogopa kufa, namwambia, na yeye ananiambia mimi naogopa kufa. Story kwa hiyo zilikuwa nyingi before hiki kitu hakijatokea. Story zilikuwepo za mipango, mikakati, ndio ilivyotokea hivi, ikabidi iwe hivyo. Na kusema ukweli nyimbo zake itabidi zitoke tu, kwa sababu unajua tukizungumzia imani, ujue kila mtu anakuwa na imani yake. Kwa hiyo huwezi ukamwekea mtu imani yako na unaamini wewe ukaniwekea mimi. Kila mtu ana imani yake. Kama mke wangu yuko sehemu salama, mimi naamini yuko salama, au sio? Huwezi ukaniambia mimi kwamba picha zake au video zake ndo zinaweza zikamfutia yeye madhambi yake. Mimi siamini katika hicho kitu. Sijui unanielewa. Kwa upande wangu mimi siamini kwamba, mimi naamini kama alikuwa ni mtu mwema, ana roho safi, ana upendo, anapenda watu, ile kitu ndo inampa mwanga mzuri, au sio? Lakini ukiniambia kwamba picha zake zinaweza zikamsababishia akaongezewa dhambi au akachomwa moto zaidi, hiyo mimi kwa upande wangu mimi sina imani na hicho kitu. Ndio maana naendelea kufanya hicho ninachokifanya.
Sawa, ni ngoma ambazo watu wanatoa sikio kubwa sana sasa hivi kusikiliza ngoma za Haitham baada ya kuondoka. Tujiandae kwa vipi sasa? EP, album, kwa hizo kazi alizoziacha, na je, kama kuna kolabo za wasanii ambazo aliziacha ameshafanya nao
Nyimbo ni nyingi na tumepanga kama hii ilivyotoka ya kwanza, lakini itakayofuata ni albamu yake.
itakofuata?
Ni album yake
It means kwamba mmetoa hii ambayo mmetoa ni ya mwisho.
ambayo aliitizi. Hii ujue ni nyimbo ambayo aliitizi yeye mara ya mwisho kabla hajafariki. Aliitizi afu ndo yakatokea matatizo. Kwa hiyo kinachofuatia hapa tukatoa ile ambayo ameitizi, kinachofuatia hapa ni album yake na nyimbo nyingine zitakuwa zinatoka kama single, kwa sababu ana nyimbo nyingi sana na ana collab pia nyingi sana za wasanii wengine ambao wamefanya nao.
Na kwenye upande wa video sasa, kwenye kuziachia hizo kazi itakuwaje?
Kazi tunaachia, yani unajua kwenye masuala ya video tunaweza tukatafuta ideas. Ideas ziko nyingi. Ni maamuzi yetu tu tutoe audio au tutoe na video pia. Ni maamuzi yetu tu.